Sasa hapa naanzia wapi sijui, na hili jua linazidi kuniongeza tu hasira. Ngoja tu nipande gari.
Temeke Mbagala wakwenda hiyo.
Iwe mbona tusichia chia harufu cha ule ajuza hajaondoka bado?
Ah, hapana bosi, kashaondoka.
Sasa hii harufu ya nani? Ah, kidogo nisahau. Kumbe nani masichini uliyependeza, ila harufu ni ile ile. Nilikuwa nasikia harufu ya masichini, kumbe ni wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Nimepewa taarifa eti ofisi yangu ipo barabarani nibomoe. Sasa wakija waambie bosi kasema hataki usumbufu. Nipo napiga hesabu. Kwa nini sipati rosi? Au mimi ndo nasahau? Kwa hiyo sitaki usumbufu. Wakija waambie bosi kasema kubomoa hawezi. Labda niwajengee flyover ipite juu ya ofisi au niweke roundabout wazunguruke ofisi. Sitoi, wewe ushakula kwanza.
Ndiyo, nimeagiza pale nje wali maharage 2000.
2000 chakula? Isho. Hicho ni chakula au sumu? Hebu mpigie dereva wangu wa jeti akufuatie chakula Dubai. We ni meneja, ufai kula chakula cha ovyo. Ushaona wapi tajiri anakunywa breakfast analala? Ila masichini anakunywa chai usingizi pale pale. Wewe unaendaje kunywa chai, machapati, mimarage kama unakufa siku hiyo hiyo? Utaacha kulala. Tumbo alijawahi kuona yai lililopikwa vizuri. Hebu mpigie simu Andrew akuletee chakula kutoka Dubai. Agiza chochote unachokitaka.
Sasa nimeshaagiza.
Isho, yani 2000 ndio inayokuuma. Era ya choo cha public cha Bukoba. Hebu usinichanganye, nipo ofisini na usiogope kunipa rosi, ila iwe rosi yenye maelezo muhimu. Habarini za jioni ndugu zangu abiria wa kwenda Mbagala, nipo mbele yenu hapa kuongelea jambo fulani. Ningeomba mnipe masikio yenu.
Kumekucha, kumekucha.
Naitwa Yombo Manumbu kutoka Halbaladiko Medisi.
Oya, vipi hapo? Usumbue abiria bana, mchana usubiri ukifika stendi huko.
Yombo cheka usipaniki, Yombo cheka hivyo hivyo kuzuia hasira Mbagala sio mbali. Konda usiongeze lingine, nimekuelewa, nipo kazini.
Yaani wazee wengine bwana, badala yake kwa waze familia kama nuksi tu, au sio riziki huyu mzee.
Bora hata mlivyomnyamazisha, inge tunawaza mbali. Kutusumbua tu akili. Wamshushe bwana, hebu amshusheni bwana.
Ashuke bwana, tupotezea muda tu, akaumilie chini huko bwana.
Basi nimewaelewa. Yesu alisema, amini amini nawaambieni, Mathayo 7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa. Je, mtapewa nini? Andikeni haya mafundisho nayowapa.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mafundisho gani bwana, tukalie kimya?
Kelele we mwali wa motoni, na we ndo fungulia dimba. Umepambwa kwa shera la umalaya, umeolewa na dhambi tangu ubalehe. Hapo ulipo unaifata kwa daladala. We malaya gani wenzako na request waenda kulipiwa? Ila we mlango wa chooni hauchagui mfunguaji. Unatafuta magonjwa kwa 600. Na kama ukopi we sijui tu. Unatolea wapi nguvu ya kuongea na mimi? Mwili wa juu na wa chini haufanani. Juu unapaka losheni, chini sijui unapaka mafuta ya bunduki. Ulimi umechanika kwa kuonja ubuyu Kariakoo, na huo ufupi kama diaba. Na siku hizi na mimi sikuuzii dawa wewe, nakwambia sikuuzii dawa. Hata kama ungetaka, umeungua ngozi kwa umalaya. Wewe malaya gani unaufanya kwa jua kali? Na wewe mama wewe mama wewe, ulijua nimekusahau? Umezeeka na mengi hivyo ushawahi kupigwa tena AC siku moja. Wewe ni dadala tu. Na hapo kinaonekana kinaenda kwenye mikopo. Midomo imeingia ndani kwa kuongea nonsense. Eti wengine tunawaza mbali, mbali wapi? Subiri tu kufa. Wazani una miaka 5 mbele we, huko mbali unapowaza ni wapi? Hujaolewa? Na huo unafiki sijui hata kama una mtoto. Na nakonda sijakusahau. Namaliza huyu mama alafu nakuja kwako uje uniambie watu ambao ni riziki wakoje. Umepita hapa kudai hela, box inanuka shida mpaka plastiki nanyosha mikono kumaanisha haivuliwagi. Nitakupa box mpya ya maneno na nitakunyoosha. Kione kinavyohema kwa kasi, utakuja kufa na pressure. Kukurupukia wanajeshi wa zamani, nitakupiga ngumi ya moyo. Wewe ndio unaifanya wazee wenzako waonekane wachawi na hiyo shepu ya uzeeni kama lingi la net. Sijui ujanani ulikuwaje na huo mwili. Mwili umetepeta kama ulikuwa unatembea na mateja.
Nisamee mwanangu.
Nikusamee, ulifanya makusudi? Mimi nauza dawa, mnaniingilia. Kwani mkenisikiliza? Nile wapi? Niibe mniue au nije nile kwako? Muone ngozi ilivyokushuka kama kalio la tembo. Na we konda naudi kwako kujitia mapanastini mshono wa sare za machizi wa Mirembe, ukajikuta bregedia gari lako, abiria wakipanda kwenye gari midomo waache nje wasiongee. Ulisema mimi ni nuksi, sio riziki.
Jamani, kwani amedondoka?
Sijui kazimia huyu.
Tumpepee.
Hebu naombeni maji hapo.
Dereva, simamisha gari.